Swali ni moja, manabii walikuwa Waislamu? Tukienda hapa kwa nabii mmoja mmoja, tukienda kusoma Injili, tukienda kusoma Torati, tukienda kusoma Zaburi, tutaona manabii walikuwa Waislamu?
Kumbe wewe msomi, kumbe unaelewa. Kumbe hoja manabii walikuwa ni Waislamu. Manabii walikuwa ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani kama nilivyotoa sura ya 3 aya nambari 19.
19 ndio.
Lakini tena tunakuja kuangalia hawa manabii kwa mujibu wa Qur'ani hii katika sura ya 42 aya nambari 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo. Mimi sitaki nitoe kichwani, naomba soma 42:13
42:13.
Qur'ani.
Qur'ani 42:13.
Naam.
Sawa. Manabii walikuwa Waislamu. 42:13 inasema hivi:
Naam.
Amekuamrishieni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe.
Kwa hiyo kumbe Muhammad dini aliyoamrishwa ni ile ile. Hiyo dini ndiyo alifunuliwa Nuhu.
Nuhu
Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka, hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake na tukamwambia waonye watu wako wasiabudu masanamu. Qur'ani hiyo.
ndio.
Umeona? Kwa hiyo kumbe Nuhu dini yake alipewa inaitwa ni Uislamu, na dini hiyo ndiyo dini aliyopewa Mtume Muhammad. Sasa Muislamu kwa mfano ukimkuta unamuuliza, tunaomba ushahidi kwamba Nuhu alizungumzia Uislamu, anakwambia soma 71:28 Qur'ani. Naomba isome hiyo
71:28.
Qur'ani.
28 anasema, Mola wangu mlezi, nigufirie mimi na wazazi wangu
Nisamee mimi na wazazi wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu, yani kunifuata mimi,
kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume
kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume
na waumini wote wanawake,
na waumini wote wanawake,
na wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea.
ila waliodhulumu watapotea. Ndo pale wa Korinto 15:18, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Umeona eh? Kwa hiyo Nabii Nuhu hapa ukisoma katika matini ya Kiarabu maana yake Waislamu wanaume, Waislamu wanawake. Translation imewekwa waumini wanaume, waumini wanawake. Sasa Mungu anaturudisha tena katika 42:13 akisema hiyo dini tuliyomuhusia Nuhu tukamuhusia na Ibrahimu.
Ndio.
Ibrahimu na yeye alihusiwa dini gani? Uislamu. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalamu alikuwa Muislamu. 1 102 132 Qur'ani.
2:132.
Nabii Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa nenda kwa Mkristo mwambie naomba andiko linasema Ibrahimu dini yake ilikuwa Ukristo, nakupa nyumba ya ghorofa.
132 anasema, na Ibrahimu akawahusia wanaye
Ana. Na Ibrahimu akawahusia wanawe na Yakubu pia, enyi wanangu,
na pia Yakubu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii,
Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii, sawa?
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
Ala, kwa hiyo kumbe Uislamu ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Kwa hiyo Nabii Ibrahimu dini yake ilikuwa Uislamu. Sasa ukimkuta mchungaji pasta, mwambie naomba andiko dini ya Ibrahimu inaitwa Ukristo kwenye Biblia. Biblia ina vitabu vingapi? Kuna 66, kuna vitabu 77, kuna vitabu sijui 78, ziko aina tofauti. Mwambie naomba andiko moja tu, Ibrahimu dini yake ni amna. Sasa toka Ibrahimu anaishi mpaka anafariki hajawahi kutaja Ukristo. Kwa watu wake waliijuaje hiyo dini yake? Sasa kwa mfano wewe baba, tuchukulie mambo ya kawaida, tufanye labda mwanasiasa, wewe labda CCM au Chadema. Yaani unazaliwa unaishi siku zote mpaka unakufa, hujawahi hata siku moja kusema Chadema, hujawahi kusema au Kafu, hujawahi kusema hata siku hii. Alafu umetumwa uje uwahubirie watu chama chako, wewe utafaa kuwa nani, kuwa mfuasi wa chama?
Hapana.
Leo angalia, kuna mikutano ya siasa CCM, kila mtu CCM CCM, ili nini? Chama kijulikane, si ndio?
Ndio.
Chadema ili kijulikane.
sijui TLP, ili kijulikane. Huyo Ibrahimu kwenye Biblia hajawahi kuambia watu Ukristo, hata kwa bahati mbaya akawaambia Ukristo alafu akakimbia, hakuna andiko. Watu wake wataujuaje sasa huo Ukristo kama Biblia yenyewe haijasema? Yeye kautaja wapi? Au aliutaja kwa siri kimya kimya? Kwa hiyo wewe unaposema Ibrahimu alikuwa Mkristo, wapi basi kwenye Biblia aliwaambia jamani watu wangu kuweni dini yenu Ukristo? Wapi? Hajawahi kusema. Sasa kama hajasema, maana yake Ibrahimu alikuwa yeye peke yake ndo mwenye dini, wengine hawana dini, si ndio? Au na wao walikuwa wanapewa ufunuo, ni manabii pia, wanajua kwamba Ukristo ni dini. Baba wewe una hela, labda umeweka benki milioni, alafu hakuna sehemu ulioandika au kutoa usia, mimi milioni hapa. Watoto wako watajua kama una milioni wewe benki?
Hapana.
Ukifa hela uoni inapotea. Je, Ibrahimu unabii wake ulikuwa na faida gani kama hajawaambia watu wake jamani dini yenu iwe Ukristo? Na Biblia haijataja. Waliujua Ukristo wa watu wa Ibrahimu? Waliujua kwa njozi? Waliujua wapi? Au aliandikwa kwenye uso wake Ukristo dini? Aliandikwa?
Hapana.
Walijuaje basi Ukristo? Na ye mwenyewe hakutaka kusema na Biblia haijasema.
Hili kweli la kujiuliza.
Ndio hapa unakuta Mungu anasema kwenye Qur'ani kwamba Ibrahimu akawahusia wanawe kwamba dini yao ni nini?
Ibrahimu kwenye Qur'an anasema aliwahusia wanaye kwamba dini yao ni Waislamu wanyenyekevu.
Dini yao wawe Waislamu. Maana yake kwa Kiswahili ni wanyenyekevu. Mwenyezi Mungu kwenye 42:13 akatuambia tena hiyo dini ya Uislamu ni dini pia aliyohusia Nabii Musa. Umeona eh? Dini hiyo ya Uislamu ni dini aliyohusiwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Sasa tunarudi Nabii Musa. Je, wewe uliwaambia watu dini yako ni Uislamu? Al-Karim, nisomee hiyo hiyo sura ya 10 aya nambari 84. Musa yuko na Firauni ana kwa ana, anapambana na Firauni ana kwa ana, anathibitisha dini yake.
Ngapi?
Qur'ani 10:84.
10:84. Sawa. Surat Yunus.
Inaitwa surati Yunus. Unamjua huyo Yunus?
Hapana.
Yunus ndo yule Yona aliyemezwa na chewa. Kwa hiyo hii ni sura inayohusu habari za Yona alipowakimbia watu wa Ninawi, Mungu akamjalia safina ikawa inataka kuzama, akatoswa kwenye maji.
Okay.
Hiyo inaitwa surati Yunus. Sasa katika sura hiyo ambayo inazungumzia historia ya Nabii Yona aliyewakimbia watu wa Ninawi akatoswa katika maji kwa siku tatu, sasa inatuambia habari za Musa.
Na Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa mmemwamini Mwenyezi Mungu
basi mtegemeeni yeye,
mtegemeeni yeye.
ikiwa nyinyi ni Waislamu.
Ikiwa nyinyi ni Waislamu wa kweli, watu wa Musa ikiwa nyinyi ni Waislamu wa kweli mtegemeeni nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Haya, Biblia ile pale na vitabu 66. Musa aliwahubiria watu wake. Watu wake wanahitaji waijue dini yao. Ikiwa si Uislamu, labda tuseme Ukristo au dini nyingine. Ni wapi basi Musa aliwaambia jamani, dini yenu iwe Ukristo? Ile Biblia imetaja Musa dini yake ni Ukristo.
Hapana.
Kwa hiyo watu wa Musa waliishi bila kujua nini?
Ukristo.
Ukristo. Kwa hiyo walikufa bila kujua nini?
Ukristo.
Hata Yoshua hajui, alibaki nao Musa mwenyewe rohoni. Inaingia akilini kweli? Ikiwa leo anakuzidi mtu wa kampeni hapa Tanzania, CCM anapiga kampeni, watu wa kawaida CCM, CCM, sijui nani nani. Ikiwa watu wa kafu anapiga kafu kafu, sijui profesa profesa, ili ajulikane. Leo hata watu wa mipira utasikia sijui Mamelodi Mamelodi, sijui nani nani. Watu wa Tanzania utasikia Yanga Yanga, Simba Simba. Lengo nini? Redio, magazeti, lengo ni nini basi? Lengo ili ijulikane ile timu, si ndio?
Ndio.
Huyu nabii Musa alikuwa bubu?
Hapana.
Kwa nini asiwaambie watu jamani Ukristo dini? Hata andiko moja kwenye Biblia hamna. Sasa ili wawe Wakristo, waliutoa wapi basi Ukristo? Na ikiwa hakuna sehemu alisema jamani Ukristo dini? Alibaki nayo peke yake dini, siri siri ya dini ya moyoni. Walifataje sasa hiyo dini ambayo yeye hajasema na Biblia haijasema?
Ndio maana nikakwambia dini ya manabii wote ni Musa anawaambia mtegemeeni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli. Lakini sio kwa Musa peke yake, hata Nabii Isa ambaye ndio unamwita Yesu. Huyu Yesu kapata tagi kwa Wakristo. Waislamu tunaonekana kama vile tunamshobokea. Waislamu wanashobo, Waislamu wanajipendekeza, yani sisi tunajipendekeza kwa Yesu. Lakini watu hawajui Yesu sisi anatuhusu zaidi kuliko wao. Na ndio maana Muislamu akikaa na Mkristo pale mezani, kwa mfano labda mimi nipo nimetoka hapa, labda nimeenda Kenya, labda nimetoka nimeenda Uganda, labda nimetoka nimeenda labda Nigeria, kaja Mkristo, mimi nitamuuliza dini yako, akaniambia Mkristo, mimi nitamwambia 3:19 Qur'ani, Mungu anasema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Umeona andiko? Ndio. We nitolee andiko Ukristo dini ya Mungu. Ananijibuje? Mungu angalii dini. Ndio jawabu lao wachungaji. Wallahi wachungaji wachungaji watano utakuta wamekaa pale wanakuambia Mungu angalii dini. Lakini akikaa pembeni, dini yangu Ukristo. Kwa hiyo nafasi ya kwanza kashashindwa hapo. Wewe ndio unabaki Ukristo dini huku vichochoroni. Aya, unamuuliza swali la pili, aya gani Yesu dini yake ilikuwa Ukristo? Andiko. Anakuambia Yesu hakuleta dini. Aya gani Yesu aliingia kwenye nyumba inaitwa kanisa? Andiko. Mimi natoa andiko Luka 4:14, Yesu kaingia masinagogi ya Galilaya ambayo ni misikiti. Luka 4:16 kaingia kwenye masinagogi ni misikiti. Luka 7:1 wana wa Israeli walijenga majumba matakatifu misikiti. Tena mpaka wakafa Yesu akawaombea dua, walijenga misikiti.
Kwani nyinyi mnaingia kwenye masinagogi?
Masinagogi ni misikiti ambayo wanajenga wana wa Israeli. Wana wa Israeli wao walikuwa na manabii wao walijenga masinagogi.
Waislamu wanaingia kwenye misikiti ya Wayahudi?
Na pia ngoja basi, tulia sasa, tulia kwanza. Kwa hiyo walipojenga yale masinagogi ambayo ni misikiti, katika misikiti ile neno Yahudi limekuwa nickname. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Paulo akaojiana na watu wa sinagogi la Wahuru, wa sinagogi la Wakirene, sinagogi la Waiskandaria. Kwa maana ile ni nickname, kama unavyoona hapa Tanzania, msikiti wa Wamakonde. Lakini Umakonde sio dini. Msikiti wa Wamanyema, Wamanyema ni kabila, sio dini. Msikiti wa Wapemba, nafikiri ushasikia. Lakini Wapemba sio dini, zile ni kabila. Kwa hiyo Wayahudi kabila zao walikuwa na desturi ya kujenga misikiti, lakini hasa haya turudi tu kwa namna ya pili.
Walikuwa wanajenga misikiti au masinagogi?
Masinagogi si ndo kinaniu kilugha yao?
Okay.
Sasa ili upate translation ndio unahitaji jina gani?
Yani kwamba wewe unaweza kuingia kwenye sinagogi ukaswali.
Sinagogi, masinagogi endi misikiti tunaswali. Kwani Israeli, ngoja sasa. Kule Palestina, Wapalestina wanaswali au waswali?
Sijui sasa.
Wapalestina wanaswali tena wanasujudu kwenye hiyo hayo masinagogi.
Kwenye masinagogi au kwenye misikiti?
Hawajengi misikiti hiyo hiyo ya zamani ndio wanayofanya ibada. Iliyokufa ndio wameongeza, wamejenga mipya. Lakini pia lile hekalu unaloliona pale, hekalu na masinagogi desturi yake ni kitu kimoja, ila hekalu ni dude kubwa zaidi. Umeona eh? Hekalu lile lina magomvi. Wayahudi wao wanalitaka, Wakristo wanalitaka, Waislamu wanafanya nini? Wanalitaka. Lakini wale Wayahudi wanaolitaka sasa sio kwa ile desturi ya Musa ya ibada. Wao wanalitaka kwa ajili ya mambo yao tu, ibada zao nyingine ambazo sio sahihi. Wayahudi hawa wanawaita Wakristo ni makafiri. Ukisema Yesu unafungwa jela miaka 3. Yaani kule bora useme Muhammadi, kule Israeli bora useme Muhammadi au useme Allah, lakini ukisema sijui Yesu, jela unakufa. Yaani kusema Yesu Mkristo sijui nini au wa Judaism. Na wanaamini Yesu mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa zinaa. Bikira Maria wanadai alikaa na Yusufu siku zote, walitembea siku zote, alafu akijatokea kitu na ndoa ilikuwa hakuna, hamna. Umeona? Kwa hiyo ina maana tabia za manabii haziwezi kuwa hawa Judaism. Yesu hawezi kuwa dini moja na Judaism ambao wanamuita mtoto wa zinaa. Bali zile nyumba ni nyumba za manabii waliopita kabla yake ambao dini yao ilikuwa ni unyenyekevu.
Sasa si ndio hao
Ukisoma Sefania 2:9, 3:9 inasema, Sefania 2:3 Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu. Unyenyekevu ndo tumekuta huku kwa mujibu wa utafsiri huku, unyenyekevu ni Uislamu. Kwa hiyo dini yao inaitwa unyenyekevu au Kiarabu Islam. Kwa hiyo mtu akikwambia Yesu aliingia wapi? Kwenye sinagogi. Umeona? Ambalo ni nini? Ni misikiti. Wakristo wanaingia wapi?
Kwenye masinagogi ambayo ni makanisa.
Hiyo tafsiri ya wapi? Maanake kwa tafsiri ambayo mimi nimeitoa ni tafsiri ambayo iko kwenye King James Version, kitabu cha Mfalme James. Umeona, cha Biblia. Hii Biblia inayotumika kanisani. Ukirudi kwenye kurasa za nyuma, kwenye maneno magumu katika vikokotoo vyake, ukisema neno Kristo tiwa mafuta. Sijui ukisema neno gani tafsiri yake hii. Sijui simama maana yake sijui nyoka, fanya hivi. Sinagogi wametafsiri ni msikiti. Sasa wewe tafsiri ya kanisa kuwa ni sinagogi ndio kwanza naisikia leo, lakini sitowahi kuisikia mpaka nakufa. Kwa hiyo sasa tunakwenda twende kwenye hoja yetu ya msingi.
Sawa, hiyo nilikuwa na mess tu around, lakini najua kwamba sinagogi ni misikiti ya Wayahudi, sio misikiti ya Waislamu.
Ni misikiti ya Wayahudi.
Wayahudi
Twende kwa akili hiyo. Uyahudi ni dini, ni kabila?
ni kabila, yani ni kabila lakini ni imani, yani tuseme ni dini kwa wao sasa.
Aya, twende kwa akili hiyo sasa.
Kwani ngoja, wale waliokuwa wanaingia, yani hao Wayahudi waliokuwa wanaingia kwenye misikiti ndio Waislamu?
Hao Wayahudi waliokuwa wanaingia kwenye misikiti.
Ndio.
Anaanza na wewe kwa sababu mimi nimeshaongea, narudi kwako. Kwani wewe labda kwa jinsi ulivyosikia sikia, hao Wayahudi waliokuwa wanaingia ndani ya misikiti, wao dini yao ilikuwa ni dini gani wewe waliokuwa wanaingia kwenye masinagogi kwa wewe?
Ndio. Ndio. Wao walikuwa Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi waliokuwa wanaingia kwenye masinagogi dini yao ilikuwa inaitwa ni Uyahudi, sio Ukristo.
Uyahudi. Sio Ukristo wala sio Uislamu.
Aya, Luka 4:16.
Luka 4:16. Sawa. Luka 4 mstari wa 16, tuone Waislamu wakiingia ndani ya sinagogi. Luka 4:16. Sawa jamani. Luka 4:16 inasema hivi: akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
hapo alipolelewa, kama akapewa.
Akapewa kitabu cha nabii Isaya.
Tulia, inatosha.
Ndiyo.
Kumbe Yesu aliingia ndani ya kama desturi.
Sinagogi ya Wayahudi kama ilivyokuwa desturi yake mwenyewe
Sawa, ikiwa desturi ya Yesu kuingia kwenye masinagogi, na kwenye masinagogi ni dini ya,
Uyahudi.
kwa maana hiyo wewe umeupata wapi Ukristo? Maanake hata ukisema sinagogi misikiti ya Wayahudi, inabidi dini yako wewe Myahudi ukaabudu jua kule na nyota.
Hata na wewe ukisema basi sinagogi ni dini ya Wayahudi, ni kwa ajili ya Wayahudi, na wewe inatakiwa wewe Myahudi, sio Muislamu. Na upate wapi Uislamu?
Yaani mimi ni hivi, mimi ninavyojua, kwa sababu mimi nina upeo. Uyahudi ni kabila.
Okay.
Ushanielewa? Uyahudi ni kabila. Na Yesu hawezi kuwa mjinga kiasi hicho, kwa sababu 7:1 Luka, mimi ninavyoelewa. Sikiliza ili andiko.
7:1 Luka. Luka 7 mstari wa kwanza unasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu.
Yesu yo.
Ndio. Na mtumwa wake afisa mmoja alikuwa mgonjwa karibu kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Sawa. Ndiyo.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumomba aje amponye mtumwa wake.
Yesu anasikia kuna mgonjwa, lakini wanatumwa watu waende wakamponye huyo mtumwa anayeumwa. Endelea.
Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili,
Basi baada ya kufika kwa Yesu akasema amestahili huyu umtendee neno hili. Endelea.
maana nalipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Kwa analipenda taifa la, aliwajengea sina.
Israeli. Gogi.
Asa hapa wewe unatakiwa uchallenge ubongo wako. Yesu anakwenda kumponya mtu ambaye analipenda
Wayahudi.
taifa la Israeli.
Ndio.
Hao Wayahudi sio wajinga, wanamjua Mungu, si ndio? Na wanajua Uyahudi ni kabila, lakini wanajenga masinagogi.
Ndio.
Na Yesu anakwenda anamponya yule mtu
Ndio.
ambaye ina maana anaisupport dini ya Kiyahudi, si ndio? Judaism. Ngoja, yani tuache Uislamu pembeni na watu wanataka kukujua wewe. Kwa hiyo Yesu anaisupport dini ya Judaism Kwa sababu anaambiwa huyu analipenda taifa la Israeli, ametujengea sinagogi. Kwa hiyo unataka kuniambia wale Waisraeli dini yao ni Judaism kuanzia leo?